Okay, leo Disemba 4 mwaka 2019, mwaka wakati unaendelea kuisha kuisha, tumekutana na vijana kutoka Ndoto ya Mtaa Project, vijana ambao wanajaribu kuelimisha jamii, kutoa project za kuelimisha jamii na mawili matatu kuhusiana na ajira na vitu vingi ambavyo wanavyozungumzia kupitia project zao. Na nimekutana na vijana hapo wako watano, lakini kuna binti mmoja peke yake. Nataka niweze kuzungumza na binti. Mambo vipi?
Poa, habari.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Rema Adam almaarufu kama Leila, jina la kisanii.
Leila, jina la kisanii. Okay, tuzungumzie kidogo Ndoto ya Mtaa project ambayo mnaifanya as team na nini. Kwa upande wako una mtazamo gani kuhusu project mpya ambayo umeitoa sasa hivi?
Yani Pambana, si ndio?
Haya, Pambana.
Pambana ndo nyimbo mpya ambayo tumeifanya kwa sasa hivi, na Ndoto ya Mtaa ni platform ambayo inakusanya wasanii kwa ajili ya kugundua vipaji vyao. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshagundulika 10, kwa hiyo wapo kwenye mchakato wa kugundua wengine. Kwa hiyo sisi 10 tumepewa nafasi ya kufanya nyimbo ambayo ni Pambana ili watu wapate kujua tuna vipaji gani na kudili na management yetu katika kuitangaza hii nyimbo na watu kuwafikia.
Okay. Okay. Baada ya project kutoka mmejulikana vipaji, nini kinaendelea hapo?
Kwa sasa hivi mchakato mzima bado tunahitaji support. Tunahitaji support sisi kama wasanii chipukizi zaidi kwenye media na watu kutusupport, yani kuona vipaji vyetu ili tuweze kufikia malengo.
Okay. Tukiachana hii project ya Pambana ambayo umeonyesha uwezo, hiyo Pambana tumekuangalia uwezo wako tumeuona. Unaweza ukaimba chochote ambacho tupime uwezo, tupime vocal kidogo tujue una nini cha ziada kuchana kwenye Pambana ambayo tumekuona pale.
Yes, naweza nikaimba.
Yeah. Hebu tupe kidogo.
Okay.
Nakusikia, nakushikia hata.
Okay. Uko napika mimoshi jikoni, wewe umekaa unanitazama machoni, sijafika kwako, nasema sijafika, nahitaji yako, mapenzi nahitaji.
Umetisha. Yeah, kweli kweli kuna mambo Ndoto ya Mtaa. Okay, kuna brother mwingine, jina lako nani unaitwa?
January.
Ah, okay, ndio jina la kisanii.
Yeah, jina la kisanii, jina halisi January Jim Sema Kweli.
Okay. Kwa ufupi tu Ndoto ya Kitaa unaionaje baada ya miaka 3 kwa upande wako platform uliyoipata?
Kupitia Ndoto ya Mtaa kiukweli nimeweza kufikia mahala ambapo nisingefika mwenyewe. Kwa hiyo kupitia msaada Ndoto ya Mtaa nimeweza kufika maeneo mengi sana, lakini vile vile pia kufanya kazi ambayo ni Pambana imeweza kunitambulisha kwa watu ambao wasingeweza kunijua bila kupitia platform hii. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na baada ya muda najua na kwamba naweza nikawa nimefika mbali kupitia tu hii platform ya Ndoto ya Mtaa, kwa sababu wanawekeza nguvu nyingi katika kutuinua sisi vijana ambao tunaanza muziki.
Okay. Na ukiona hii platform itakuwa supportive kweli, yani itaibua vipaji ama itawaacha tu solemba kama unavyoona?
Yani nachoweza kusema mpaka sasa hivi ni kwamba vipaji vinaibuliwa kwa sababu hii platform ni tofauti na platform zingine. Ni platform ambayo yenyewe yani haijabase tu kwamba kumsaidia msanii aweze kuonekana, lakini vile vile msanii anapata connection kupitia hii platform. Hata pale atapokuwa nje ya hii platform ataweza kusimama mwenyewe kwa sababu tayari anakuwa ameshaweza kufahamiana na wale watu ambao kwenye media. Tofauti na mashindano mengine ambapo mtu ukienda media, yani management inafanya kila kitu. Kwa hiyo msanii unapokuja kumaliza wewe ni mshindi, unatoka pale unaanza upya kupambana bila kuwa unajua mtu yoyote.
Okay. Wewe upo upande gani? Unachana, unaimba ama unafoka foka?
Mimi ni rapper.
Ah, rapa.
Ninachana.
Ah, okay.
Yes.
Kidogo nikuzungumzie kwa upande wa marapa, vijana wengi ambao wanachana rappers.
Yeah.
Sasa hivi imekuwa kama hawatoki kama zamani. Tulikuwa tunaona kuna Young Killer ambao baada ya Young Killer kama kizazi kile kimeishia pale, hamna wapya wapya ambao waimbaji wengi. Tatizo ni nini?
Ni kweli kwamba kwenye rap kidogo vijana ambao wanakuja kuonekana imekuwa ni chini kidogo. Mimi nadhani vijana wenyewe wanatakiwa wawekeze nguvu nyingi katika kazi zao. Kuwekeza nguvu ndo mwanzo wa mafanikio. Usione mtu ambapo anafika anakuwa juu, ni kwamba kuna nguvu nyingi inakuwa inawekwa. Labda vijana wengi wanashindwa kuwa wanalielewa hilo na wanategemea labda kwamba watasaidiwa kwenye management na nini, lakini vitu havitaki kwenda kwa namna hiyo. Unatakiwa nguvu ianzie kwa kijana mwenyewe, apambane kweli kweli.
Okay. Kwa upande wako unaitwa nani bro?
Ya, mi kwa jina halisi naitwa Saidi Masanja, jina langu la sanaa naitwa Busara.
Okay.
Yeah.
Busara, Busara ndo jina la kisanii.
Yeah.
Kwa nini Busara? Au ni mzee wa busara?
Busara zenyewe ziko wazi.
Ah.
Yeah, kwa sababu ili busara ile imetokana na ilikuwa kama kundi busara no hasira. So unajua maisha ya mtaani yalivyo, kwa sometimes unakaa unaona da hapa nikitumia kama hasira katika maisha nitakuwa sifanikiwi, kwa lazima nitumie busara.
Ah. Eh, eh. Eh. Eh.
Kwa mwisho wa siku, ya ndio likawa jina langu kamili la usanii.
Okay. Eh. Okay. Ndani ya Ndoto ya Mtaa platform ilikuwa ngumu sana kuingia na kupata platform ambayo umeipata
Ya, kwa kiasi ilikuwa ngumu kwa sababu tangazo lilitolewa kuwa wanahitajika watu na waelezee kuhusu matatizo wanaozunguka kwenye jamii zao
kupitia nyimbo?
Kupitia mitandao ya kijamii. Aliposti Young Dee, aliposti Benation. Kwa baada hapo vijana tukaona posti clip. Kwa hiyo ukipost clip baada wao kuiangalia vizuri na kuchagua, baadaye ndio wanaingia rasmi kwenye mashindano. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa sababu watu walikuwa wengi sana, watu 100. Kwa hiyo mpaka nafika katika 10 bora, ya ngumu.
Okay, wewe ulio raise matatizo gani?
Ya, mimi matatizo naelezea ni matatizo ya kijamii. Kijamii kuhusiana na swala zima la fursa, vijana kuchangamkia fursa. Na kilichonigusa zaidi, mimi ni mtu ambaye nimetokea sana mtaani kwa kweli. Vijana wengi tunaishi kwenye ndoto lakini hatuthubutu kuzifuatilia zile ndoto zetu. Kwa mfano mimi niliposikia hii platform ya Ndoto ya Mtaa, platform nasikiaga nyingi sana lakini sometimes nasita kujaribu, lakini nilipofika hii nikasema kwa nini? Kwa sababu imelenga kutatua matatizo kwenye jamii, na mimi pia ni mmoja kati ya vijana ambao inabidi kwa kwetu inabidi niweke kipaumbele niweze kupiga hatua. Kwa hiyo ya iko hivyo.
Okay. Okay, na unaimba unachana ama Unachana.
Ya, mimi nachana. Yeah.
Lakini sura yako kama ni unaimba imba hivi. Hata jina lako kidogo tukajua tutapata zile vocal.
Nachana.
Okay.
Yeah.
Nirudie tu swali la mwenzako.
Yeah.
Ni wasanii wachache ambao wameibuka hivi karibuni. Yaani kwa miaka hii kama miwili mitatu tumekosa rappers wapya. Vijana vijana tofauti na wasanii wa kuimba. Tukizungumzia wasanii wa kuimba kuna Mario, ni wasanii wapya wapya tunawaona ambao wameibuka na wafanya vizuri kwa kipindi hichi ambao tunawaona. Changamoto ni nini ukiona kwa mtazamo wako?
Changamoto, mziki umebadilika kiukweli. Kwa sababu ukizungumzia mziki wa mwaka 90, 2000 mpaka sasa hivi, mziki umebadilika na kinachoshinda watu wengi ni kuendana na mabadiliko. Kwa sababu nakupa mfano, kwa wale wasanii wa zamani wakitaka kurudi kwenye game sasa hivi inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu wanashindwa kuendana na mabadiliko. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumepata chance kama hii na tunahitaji kuwa baadaye marapa bora, ni lazima tukubali mabadiliko kuwa yapo, lazima tuendane, tusishikilie misimamo yetu kwa sababu mziki ni biashara. Kila unachofanya, unachoimba, unachoandika kifanye kwa biashara, usifanye kwa sababu mimi nafanya. Unafanya sawa, unapenda mziki, lakini inabidi ukibadilishe kuingia kwenye biashara. Kwa sababu enzi kina Young Killer, Stamina, kipindi wanakuja ule mziki ndio ulikuwa vile. Kwa kipindi chao ulikuwa na staili ya mziki. Kwa sasa hizi mziki umebadilika, unatakiwa wewe rapper, lakini usibase kwenye kurap. Una rap huku, una switch style mbalimbali. Nadhani ndio mziki ambao unakubalika kwa sasa.
Kwa tafsiri yenu, maana ndio maana amepotea kwamba amepita na wakati.
Yeah. Kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Okay, Ndoto ya Mtaa inasema hivyo. Naye brother mwingine hapa kidogo ana dread fulani hivi. Mambo vipi?
Yeah, kama Kwema kabisa.
Safi kwema kabisa. Nani?
Naitwa Juma Miss Juma. Kwa jina la kisanaa naitwa Banamil Msafi aka Manga Boy himself.
Himself ama Msafi?
Naitwa Juma Hamis Juma aka Banamil Msafi. Ukipenda kuniita Manga Boy himself.
Ah, okay. Una jina mengi mzee baba. Mtu wa pwani ni maneno mengi.
Ah, si unajua tena Mimi mtoto wa pwani ndugu yangu. Mimi mtoto wa
Kweli unaonekana.
kusini.
Okay, Ndoto ya Mtaa ndo project ambayo by the way umepambana muda mrefu kama sura sio ngeni sana.
Kupambana kweli tumepambana muda mrefu, lakini mpaka hapa tulipofikia tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Huenda kwamba unanijua kwa sababu kwa haso zetu ya kwa mpaka hapa tulipofikia tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunazidi kuomba Mungu tufike zaidi ya hapo.
Sura sio ngeni.
Yeah.
Okay. Okay, tukiachana na Ndoto ya Mtaa project ambayo umekuja nayo, kuna project ya solo ulishaifanyaje?
Mara ya kwanza nilikuwa kwenye group la watu wawili, tuliweza kufanya ngoma nyingi tu na tukazisambaza sehemu tofauti tofauti, ila kwa solo artist kwa sasa hivi bado. Yeah.
Okay. Okay. Na hali ya muziki unaionaje kwa vijana nyie, tukiachana na Ndoto ya Mtaa ambayo sasa hivi inatengenezea platform tayari, kuna ngoma ile ambayo tayari ipo tumeisema hapa na tayari iko YouTube inaendelea kuwatangaza, lakini platform, nafasi kwa vijana wapya unaionaje, ipo ama ni ngumu sana kuipata?
Nafasi kwenye swala la mziki wa vijana, nafasi zipo, ila ni kikubwa ni kujitokeza. Alafu na kingine kuhusu masuala ya media pia nayo inakuwa ni gumzo sana, kwa sababu unajua sasa hivi media nyingi zinakuwa zina ugomvi ugomvi nini, kwa sababu inafika kipindi mpaka mtu anakuwa underground anakuwa anatumia wakati mgumu sana kufikiria ni wapi aende asaidiwe, lakini kwamba mziki mtaani upo.
Okay.
Amini ninachokwambia. Yeah.
Okay, wewe unaimba, unachana?
Mimi naimba.
Unaimba, umebalance mzee.
Yeah.
Tupate vocal kidogo basi kidogo.
Unataka ni copy au yangu mwenyewe?
Yeah. Ah, copy, hata copy itakuwa vizuri.
Hata copy.
Yeah.
Punguza kusema sana, hasa kwa wanaojua utaadhirika bure. Sema basi yenye maana, usije kujiumbua, ujipa kielele. Incha kali sana. Anatosha bwana. Unajua mimi mtu wa pwani.
Yeah, kwa nyimbo zako nyingi unaimba za hivyo ama unachanganya zote unaimba?
Mimi nachanganya. Na kwa naweza nikaimba hata Kikongo. Naweza nikaimba tofauti tofauti kwa sababu mimi nashika shika kopi, naweza nikaimba zangu mwenyewe.
Okay. Platform ya Ndoto ya Mtaa unaonaje itakupa kile ambacho ulikuwa unakifikiria?
Cha kwanza ni mtangulize Mwenyezi Mungu mbele, alafu nakuja Ndoto ya Mtaa. Ndoto ya Mtaa naona itanifikisha pale nilipokuwa. Tukiongeza juhudi hasa kwa Ndoto ya Mtaa, medias na wananchi pia kwa ujumla, tutafika pale tunapokuwa. Kwa sababu ukisema Ndoto ya Mtaa peke yake bila wananchi, bila media, siwezi kufika.
Okay.
Yeah.
Okay. Tumalizane na kijana wa mwisho hapa. Tumezungumza na wenzako hapa wawili watatu kuhusiana na muziki wao, changamoto na vitu ambavyo wanavipambania. Kubwa zaidi issue ya media imekuwa wameyaraise sana na changamoto ya msanii kuweza kupeleka kazi zake na kuweza kupewa ile platform ngoma zake kuchezwa na kwenda mbali zaidi. Lakini sasa hivi kuna mitandao ya kijamii na vijana sisi tunasema tu ni vijana wapi ambao tuna mawazo tofauti, tuna nguvu mpya, tunaweza kutumia platform tofauti tofauti kuweza kupenyeza muziki wetu. Kwa upande wako kama kijana, hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa William Leonard. Ya, kwa jina la kisanii natumia Bijan Kiso.
Okay. Tofauti na media za kawaida ambazo tumezizoea, uliwahi kufikiria kutangaza muziki wako tofauti na media za kawaida ama kujikuza zaidi kwenye mitandao yako ya kijamii na nini na nini, kutengeneza brand huko kwanza?
Ya, nimeanza muda mrefu pia kutengeneza brand katika page zangu tu pia. Ya Facebook, Instagram. Sababu lazima uanze kutengeneza kitu ukiwa chini ili unapotaka kufanya tu kinakuwa kinaonekana na watu wengi. Sababu hizo ukaanzia tu from nowhere tu, hata unakuta una followers 100. Watu wachache sana ambao watakuwa wanaona. Kwa hiyo nilianza muda mrefu kidogo kutengeneza hata page yangu. Yes. Nilianza muda mrefu.
Kuna impact ya kuwekeza sana kwenye social network kwa sababu wasanii wengi wa zamani walikuwa hawa invest, lakini kuna kizazi ambacho kilikuja kiliinvest sana huko na kimepata matokeo makubwa. Nyie mnaokuja mna nafasi gani kwenye hili?
Ukiwekeza katika nini hii mitandao ya kijamii na hizi social network yani, kwa namna moja au nyingine inasaidia, kwa sababu unajua watu wengi sana sasa hivi yani wako busy sana na mitandao. Ya, kwa ukifanya kitu ambacho kizuri kinamgusa mtu, kinaweza kienda kwa wakati. Ya, kwa iko vizuri sababu ukiangalia wa nyuma waliopita walikuwa wana nafasi ndogo sana, mitandao hii ya nini ilikuwa ipo, kwa walikuwa wanategemea sana ni media. Kutaka kutoka lazima focus kwenye media. Ila sasa hivi unaweza ukaanza na kwenye mitandao, then media inakuja. Kama ni kitu kizuri, mtandao ukishakubali tu, media zinakutafuta pia sometimes.
Kwa hiyo kumbe mchawi ni product kali ambayo inaweza kapenya sehemu yote.
Kabisa. Fanya kitu kikali ambacho mtu yoyote anakipenda, kuanzia mtoto, vijana wenzio mpaka wazee. Wakisikiza wanasema "Ah, kijana ana kitu."
Kabisa.
Yeah.
Okay. Kumbe inawezekana, yani hakuna kufeli.
Yeah.
Kwenye project mpya ya Ndoto ya Mtaa umesimama wapi kwenye hii ngoma?
Kwenye Ndoto ya Mtaa mimi niko akitoka mtu wa kwanza, wa pili mimi ni watatu.
Okay.
Watatu pia nimeimba na chorus.
Changamoto gani umeziraise pale?
Changamoto mimi niko nashawishi vijana kwamba wasikate tamaa. Ya maki kuna vijana wale unakuta labda kwa sababu tu ya shida shida ndogo ndogo tu mtu hizi anaanza ku give up. Mwingine anafikia hadi mawazo ya kujiua. Si unajua? Yeah. Nimesema katika kuendelea kukomaza vijana sababu issue nzima ya mziki wa pambana ni kupambana. Kwa kila mtu aliyokuwa kwenye pambana mule ameongelea swala la pambana. Tunasisitiza ni kila mtu kaongelea sehemu yake tofauti tofauti. Yeah.
Pambana, so siku so mchana, so story na wana, hakuna cha maana. Oh, oh, pambana, so siku so mchana, so story na wana, na kuna cha maana. Oh, oh, pambana, so siku so mchana, so story na wana, na kuna cha maana. Oh, oh, pambana, so siku so mchana, so story na wana, na kuna cha maana. Oh,